Yes, mambo vipi mwanamichezo? Natumaini ya kwamba hakuna shabiki wa Young Africans alikuwa hatamani kusikia Ally Kamwe anasema nini baada ya Young Africans kutinga hatua ya robo fainali. Hakuna mtu ambaye walikuwa wanatamani kusikia baada ya kutinga hatua ya robo fainali. Isivyo bahati, Ally Kamwe alizimia wakati mchezo unaendelea, kutokana wakati Young Africans wanazidi kuishindilia mabao ya Belouizdad. Furaha iliyopitiliza ikamfanya Ally Kamwe kuzidiwa na kukimbizwa hospitalini. Baada ya kuzinduka, ameikuta Young Africans kuwa kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati aliiacha ikiwa haijafuzu. Ally Kamwe baada ya kuzinduka sasa anasema, samahani sana, nilizima tukiwa hatua ya makundi kama makolo, nimezinduka naona Young Africans tuko robo fainali na wakubwa wenzetu kina Mamelodi Sundowns, Al Ahly, TP Englebert Mazembe, Petro de Luanda. Ilikuwaje? Nini kimetokea? Kwani mbona imekuwa ghafla tumejikuta Pacome Day imetupeleka robo fainali? Mimi ni wakati lazimia nilikuwa makundi, lakini nimezinduka nimeikuta Young Africans ipo hatua ya robo fainali. Nini kimetokea? Huku walikuwa wote na Simba Sports Club. Ni kauli ya afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe baada tu ya kutoka hospitalini, sasa akiwa yuko fiti kuendelea na majukumu mengine ya kikazi. Lakini pia alituma salamu za kuwashukuru mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho walikifanya na wale wote waliokuwa wakimwombea dua na kumtumia salamu za pole wakati yupo hospitalini. Alisema, asanteni kwa maombi na pole zenu ndugu zangu, afya yangu imeimarika sasa, alhamdulillah, na sasa nimerejea kazini. Wananchi mjipange kupata burudani kubwa kuelekea kwenye mchezo wa Al Ahly. Tunataka kuongoza kundi na tunataka kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, nini maoni yako kwa kijembe hichi ambacho amekitupa afisa habari wa Young Africans kwenda kwa Simba Sports Club? Simba wao wanasubiri mchezo wao wa mwisho ndio waweze kuwa na uhakika wa kufuzu hatua ya robo fainali. Young Africans wakiwa tayari, wao imekuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kwa msimu wa 2023 2024 kutinga hatua ya robo fainali. Isivyo bahati ni kwamba wamewatangulia Simba Sports Club na mnyama mkali wa mwituni anajiwinda kwenye mchezo wake wa mwisho ili aone kwa namna gani anakwenda kuwapoza mashabiki wao ambao wengi waliumia kutokana na matokeo ambayo Young Africans waliyapata, kutokana na kwamba walikuwa hawaamini kama wanaweza wakala chuma nne CR Belouizdad kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.